Mchango, wacha nikuambie. Leo nikutoe mtu wa ngongo kidogo. Ukiwa na roho ya mchango, hakuna siku tabarikiwa. Asikia mama nani? Bwana siwe sana. Roho ya mchango tulikuwa nayo hizo huko huko kwa dini huko. Na hizi roho zilikuwa ni roho za kufunga watu. Bwana siwe sana. Kwa mfano hii kiketi ni shilingi 100, wacha tuseme ni 800. Sasa mnahesabiwa. Shilingi 20 20. Eh? Hajua inakuwa hivyo, tunawajua. Unanipata sasa? Na kama Mungu amegusa mtu, nasema sasa hii kitu, kwani hii kiketi ni pesa ngapi? Hai ni 800. Na wewe mama, hai niandike kwanza, wamezoea hivi. Niandikie hapo 20. Niandikie hapo 50. Niandikie tu 100. Wiki ijayo hawatakuja kanisani siku hiyo. Bwana sio sana. Wacha niwaambie vile shetani anatesa watu. Unajua pale amekimbia shilingi 20. Na Mungu ni yule yule. Siku ile so amewacha kanisa hapa. Utaenda Dembwa. Siku ile unaingia Dembwa tu na keti kama ni Dembwa. Mhubiri na uhubiri tayari wa matangazo anasimama. Wapendwa na wadada na wandugu, mnajua ile mambo yetu bado tunasukumana. Mimi ni mgeni, anatoa ngapi? Ni 50 50. Bwana siwe sana. Wacha sasa nikutoe mndu wa ngongo sasa. Unatoa nini? Unapewa bahasha. Bahasha. Na ndio mimi siku moja nilikuwa naambia watu hapa, bahasha yangu usiende nayo. Maana itakutesa. Haleluya. Bahasha yangu ya hapo usiende na. Sasa utakuta ndugu kama wewe uko na bahasha karibu 6. Ya mchango wa TV, mchango wa nyumba, mchango wa keyboard, mchango wa viti, mchango wa simiti, zote ziko kwa nyumba. Na unajua hata rudi huko kama Dembwa, hata rudi tena Dembwa. Amechukua bahasha ameenda na amekwenda akaweka kwa nyumba. Sasa malaika wa Mungu atakujaga kuangalia ile bahasha. Na unajua shetani amekufunga, hakuna siku atakubariki. Unanipata? Na kama ulikuwa unasoma hapa kanisani, siku ile unataka kubarikiwa, malaika na pengine hata kuponywa. Siku ile malaika anakuja kukuponya huko. Kwa kasi gao tumepeleka ujumbe. Kwanza niwaambiage mama, hatuko kasi gao tumepeleka ujumbe. Sasa Mungu atashuka kwa hii mji, atatafuta nani mgonjwa hapa? Anapo basi hivyo utabaki na nini na shida zako.